Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Nawashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kufika hapa kwenye press yetu, tunasema asante sana, lakini kikubwa ni kuelezea dhumuni la mchezo wetu wa siku ya Jumapili. Tuna madhumuni makubwa mawili. Kwanza ni kuishukuru serikali yetu ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli kwa kuweza kurudisha michezo, na hii kwa kweli imekuwa ni faraja sana kwa waandishi wa habari kwa sababu sisi waandishi wa habari za michezo kidogo tunaweza kusema tulikuwa bench, yani tumekaa tu tunapiga stori za zamani, tunapiga stori za miaka 80, 90, lakini kwa sababu michezo ilikuwa imesimama, najua wengine pia hadi ajira zao zilikuwa kidogo kwenye wakati mgumu, maana kama ligi isingerudi pengine hali ingekuwa tete, lakini Mheshimiwa Rais kwa kutambua au umuhimu wa waandishi wa habari za michezo anataka kurudi kuendelea kufanya kazi, na agizo lake ni kila mtu kufanya kazi, na amerudisha michezo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa ujumla pamoja na Wizara ya Michezo. Kwa tunashukuru sana. Kwa tunashukuru serikali. Hiyo ni moja. Lakini mbili ni tumeona tutoe au tupate semina elekezi au mafunzo kutoka kwa wataalamu wa afya namna ambavyo tunaweza tukaripoti hizi mechi sasa, kwa sababu tumejua kuna tahadhari nyingi, vilabu mbalimbali vimefundishwa namna ya kufanya, viongozi wa timu, lakini waandishi wa habari bado hatukupata hiyo sehemu ya mafunzo. Kwa hiyo tukaona tuwaite waandishi wote wa habari za michezo tukutane pale kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria. Wataalamu watakuwepo siku ya Jumapili asubuhi mapema kabla ya mchezo, na kumbuke mechi inaanza saa 4. Kwa hiyo ni vizuri waandishi saa 2 awe ndo mtu wa mwisho anaingia uwanjani, ili tuweze kupata hiyo semina elekezi, tujue namna ambavyo tunaweza tukaripoti hiyo michezo, kwa umbali gani wewe na mchezaji, maiki yako ikae umbali kiasi gani katika zile taratibu za afya. Kwa wataalamu wa afya watakuwepo kwa ajili ya kuweza kutupa hiyo elimu. Lakini kingine hapa ni kuwashukuru wale ambao wametuwezesha kufika hapa kwa maana ya kufanikisha huo mchezo. Wadhamini mbalimbali wamejitokeza. Washukuru CEO wa Azam FC kwa kuhakikisha kwamba vijana wote watakao kuwepo pale, swala la kiu halitakuwepo. Lakini pia tunamshukuru mwanahabari mwenzetu Shaffih Dauda, yeye ametoa kikombe ambacho ndo kitakuwepo pale siku hiyo. Lakini tunamshukuru pia mwanahabari Edo Kumwembe, yeye ametoa jambo lake kidogo kwa wale ambao watashinda. Lakini pia kuna mwenzetu Kamwaga, na yeye ametoa mchango wa mbuzi mnyama, maana kuna mbuzi ya kukunia nazi, yeye katoa mnyama. Kwa hiyo tunashukuru pia na yeye. Lakini kwa hapa tuko kwenye supermarket ya Bwana Swedi Nkwabi, wote mnamfahamu, ameshakuwa kiongozi mkuu tu wa klabu kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo hainichukui maelezo marefu kumwelezea, anafahamika. Yeye amehakikisha kwamba timu zote mbili zitakuwa zina jezi maalum ya mchezo huo.
Ni kitendo cha wanahabari kujitoa kuona changamoto ilikuwa inatukabili ya corona, na wao kuona wamesahaulika, lakini wameweza kuwaita wenyewe wataalamu waje kuwapa semina kwa ajili ya kuripoti michezo. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa na niwapongeze sana kwa jambo hili. Na nilivyosikia habari ya hii mechi nikasema mimi kama mdau wa michezo nitajitolea kuwapa jezi timu zote mbili za waliooa na wasiooa kwa ajili ya kufanikisha michezo.
Kwamba tahadhari zote za korona zitahakikishwa zimefuatwa, ikiwepo kuwepo wataalamu pale uwanjani, itatolewa elimu kwa wachezaji, lakini pia umbali wa mita 1 kati ya mtu na mtu, lakini pia wachezaji wetu watatii vigezo vyote ikiwepo kunawa mikono pamoja na kutumia sanitizer kabla na baada ya mechi. Ama nikiongea kama kiongozi wa timu ya wenye ndoa, tunawaahidi washabiki wetu ushindi mnono ambao tutaenda kuupata siku ya Jumapili katika mechi yetu hiyo.
Bwana, kwanza nafikiri swali kubwa hapa kila mtu alikuwa anaulizia hapa kwamba nyie ambao mmeoa kocha wenu yuko wapi?
Yuko na timu mazoezini.
Eh?
Yuko na timu kwenye mazoezi.
Sio kakimbia?
Hapana, hajakimbia.
Maanake mzee Zaka kiutaratibu Anajua kilichomkuta mechi ya mwisho ambayo tulikutana naye.
Hii ni taarifa rasmi, yuko na timu kwenye mazoezi.
Maana taarifa ambazo zipo nasikia mmemtuma kwenda kununua misumari.
Hapana.
Kwa leo tuache. Bwana, kimsingi mimi nafikiri sisi mabachela, na hapa nazungumza of course kwa niaba ya mabachela, niseme timu yetu iko sawa sawa, timu yetu iko vizuri na kwa training session kwa mfano ambayo tumeifanya hii leo asubuhi, ni kwamba hakuna taarifa yoyote ya mchezaji ambaye yuko na majeraha. Tumekuwa na training session leo asubuhi, tutakuwa nao nyingine baadaye, lakini pia kesho kwa maana ya Jumamosi tutakuwa na training session moja.